Yes, mambo vipi? Hapa ni mwendelezo wa trending kutoka hapa MiniTalkTz. Mimi naitwa London Boy, the most young talented. Sasa siku ya jana bana, kama utakumbuka, msanii The African Princess Nandy kutoka hapa Tanzania aliweza kumtambulisha msanii wake wa kwanza kabisa baada ya kuwa watu wana shauku na hamu kubwa ya kutaka kumjua msanii huyo atakuwa ni nani. Sasa jana aliweza kumtambulisha kupitia lebo yake ya The African Princess Label, na msanii huyo anaitwa YAMMI TZ, ni bidada kutokea kule Tanga. By the way, ametambulishwa rasmi kabisa kutokea lebo ya The African Princess Label ambayo ipo chini ya Nandy. Leo hii bana, mapema sana, mume wa Nandy The African Princess BILLNASS Bilenga Mafioso Inc kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpa hongera msanii huyo Nandy kwa hatua hiyo aliyoifanya ya kufungua lebo, lakini pia kumsaini msanii huyo YAMMI TZ. Sasa acha nikusomee waraka alioandika BILLNASS kupitia pale ukurasa wake wa Instagram ambao alipost video ya YAMMI na akaambatanisha na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Hongera Nandy kwa kuanzisha The African Princess Label kwa ajili ya kuwashika mkono mabinti wenzio na mapenzi yako kwa tasnia. Mwenyezi Mungu akuongoze na aongoze vipaji, busara, jitihada na matarajio yako na wasanii utakaowasimamia, ikawe chachu ya mafanikio kwenye kiwanda hiki cha muziki wa kizazi kipya. By the way, congrats YAMMI, akamtag pale, she's real deal. Ana kipaji kikubwa, muonekano, uwezo wa kuperform live na mengine mengi ambayo bado Tanzania na dunia hajayaona bado, but naamini kwenye process. All in all, hashtag 3 hearts iko kwenye digital platform zote, support mziki mzuri. Kwenye comment pale Nandy hakukaa nyuma, aliamua kudondoka na kumwambia Nenga Mafioso, thank you my love, akaweka emoji za kopa, asante sana kwa kunipa moyo na kunisupport kufika lengo na kupenda sana, akamtag pale BILLNASS. Lakini pia yupo Fahyvanny na YAMMI mwenyewe akadondoka pale. Sasa mbunge wa Morogoro Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz Simba kutoka pale WCB Wasafi, naye bana hakukaa nyuma. Lisali moja lililopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye amempongeza YAMMI kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameipiga katika maisha yake, na sasa hivi anatambulika rasmi kabisa katika kiwanda cha muziki cha Bongo Flava. Sasa Babu Tale amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kama ifuatavyo: haya ndiyo mambo tunatamani kuyaona yanatokea kila leo kwenye sanaa yetu. Karibu, akamtag YAMMI pale. Karibu kwenye biashara nzuri yenye kila aina ya maneno. Kuanzia sasa utapata marafiki wapya wengi. Humo humo kuna wabaya na wazuri. Kuwa makini, heshimu aliyekushika mkono. Shangaa na ujiulize kwa nini kawaacha wengine kaamua kwenda na wewe. Sio kwamba eti unajua sana kuliko wengine, hapana. Hiyo ni bahati ambayo wenzio wengi wangetamani iwafikie. Yes, una kipaji ndio, ila mwenzie ni nidhamu. Nikiwa kama godfather wa hii sanaa na kufungulia huu mlango, karibu na kutakia mafanikio mema kwenye hii safari yako. Hongera sana, akamtag Nandy pale hashtag the Black Godfather. Sasa kwenye comment Nandy akadondoka pia thank you boss, lakini YAMMI naye akaja kwa kumshukuru, asante sana boss. Hii ina maana gani? Licha tu ya kuwa Babu Tale na BILLNASS wameweza kumpa hongera YAMMI, lakini pia mastaa mbalimbali wa hapa Bongo Tanzania wameweza pia kumpa hongera Nandy kwa hatua hiyo kubwa aliyoifanya ya kuweza kumsign bidada YAMMI kupitia lebo yake ya The African Princess Label. Mimi nikwambie tubaki nasi hapa Minitalk kwa sababu ndio chimbo pekee ambalo tutakuletea infotainment news zote na update za uhakika Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Basi utazipata hapa kupitia MiniTalkTz. I go by the name London Boy.